Na waziri wa habari, mawasiliano, teknolojia na masuala ya kidijitali Eliud Owalo amekariri kujitolea kwa serikali kuhakikisha usalama wa wanahabari na kudumisha uhuru wa vyombo vya habari humu nchini. Akizungumza leo asubuhi katika hoteli moja jijini Nairobi ambapo alijiunga na chama cha wahariri wa habari nchini na jopo kazi la sekta ya vyombo vya habari, Owalo alisema serikali mpya itawalinda wanahabari na kuwasaidia katika kutekeleza majukumu yao.
An environment where journalists were able to access electoral information.
Akiongea katika hoteli moja jijini Nairobi wakati wa kutolewa kwa ripoti kuhusu namna uchaguzi mkuu uliopita ulivyoangaziwa na vyombo vya habari na chama cha wahariri wa habari nchini wakishirikiana na kundi la Kenya Media Sector Working Group katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kusitisha mtindo wa kutojali sheria na uhalifu dhidi ya wanahabari, Waziri wa Habari na Mawasiliano Eliud Owalo alisema kuwa dhulma dhidi ya wanahabari itashughulikiwa ipasavyo na serikali ya Kenya Kwanza.
We hold media freedom dear to our hearts, and we will do everything possible as government to ensure that media freedom is upheld in conformity to the relevant articles.
Owalo alisema kuwa wizara yake itabuni bodi ya baraza la vyombo vya habari nchini.
I was at both KBC and KNA yesterday, and as a ministry, we have actually committed to those two institutions that we will do everything in the shortest time possible by way of a turnaround strategy.
Rais wa chama cha wahariri wa habari nchini Churchill Otieno alitoa wito kwa kusitishwa kwa dhulma za kimapenzi na uovu mwingine katika vyumba vya habari, huku wanahabari wakitakiwa kuripoti visa vya kutishwa au kudhulumiwa mahala pa kazi.
We are just coming out of an election period, and if you look at our records, there are dozens of journalists who came under attack, who came under threats by politicians and by goons hired by politicians for no sin other than for doing their job.
During that season, July to August, 6 journalists were intimidated or harassed. So this is either by politicians or by police officers while in their line of duty. So some of these cases were reported, and we always encourage journalists to report because then that becomes a basis for action.
Siku ya kimataifa ya mwaka huu ya kusitisha mtindo wa kutojali sheria na uhalifu dhidi ya wanahabari inaambatana na maadhimisho ya miaka 10 tangu Umoja wa Mataifa kuzindua mpango wa usalama wa wanahabari. Huku ulimwengu ukisherehekea siku ya kumaliza uovu dhidi ya wanahabari, wito umetolewa kwa vyombo vya habari kuhakikisha inashughulikia maslahi yao, kwani ni kioo cha jamii. Nikiripotia Darubini kutoka jiji la Nairobi, mie ni Ruth Wambui.